Weekend iliyomalizika pamoja na Jumatatu hii pameonekana picha pamoja na video zinazomuonesha Zari The Bosslady akiwa karibu sana na jamaa mmoja hivi ambaye kwa wengi hafahamiki, lakini kwa namna ambavyo walikuwa pamoja na ukaribu, video ambazo zilisambaa mtandaoni zimeonesha kabisa kwa wengi kwamba pengine kuna jambo kati ya wawili hawa. Na huyu jamaa nimemfuatilia, anaitwa GK Chopper ama King GK. Ni mtu ambaye ana ukaribu na Zari The Bosslady na alikuwa pamoja kwenye shughuli fulani huko South Africa. Sasa Zari The Bosslady amefunguka kwa sababu kupitia page ya mbu.ug, ni blog kubwa sana ya huko Uganda, sijui kama ndivyo inavyotamkwa, mbu ama mbu. Mwanzoni waliweka hii picha ambayo inamuonesha Zari akiwa amemlalia begani jamaa huyu, na wakaandika, "Well, guess what? Seems like Zari has found new love." Wakaweka emoji ya love na kucheka. Alafu Zari The Bosslady akacomment hapa, and by the way hawakumtag, akacomment hapa kwa kuandika, "We can't be friends in peace without you assuming mjolo vibes." Wena, unaona kwamba ina maana hatuwezi kuwa marafiki kwa amani bila nyinyi kufikiria vingine. Hayo kuishia hapo, akaweka video hii hapa nyingine ambayo akaandika, "This is beautiful, isn't it?" Zari akacomment tena pale chini akasema, "He's a friend of mine, please stop, stop spreading lies." Kwamba ni rafiki yangu huyu, tafadhali acheni kusambaza uongo. Sasa hizi ni video ambazo huyu jamaa mwenyewe amezipost, kaweka video na picha nyingi sana, yaani kama alikuwa amemkamia kweli kweli Zari The Bosslady kutafuta pia pa kutokea na yeye, na inaonekana jamaa ana hela nyingi. Ukipitia peji yake ya Instagram hapa utaona ni mtu wa mazoezi, lakini ni mtu mwenye pesa sana, yani he got money, unaona eh? So ameweka picha nyingi sana akiwa pamoja na Zari The Bosslady. Kuna hizi ambazo amemshikilia kiasi ambacho kikweli ndio maana watu wengi wakawa wanahisi kwamba labda huyu ni mtu wake kwa sasa, mpenzi wake mpya na mambo kama hayo. Sasa hajaishia hapo, amekuja kuelezea tena kupitia Insta story kwa kuweka picha akiwa na huyo jamaa halafu na watu wengine pembeni yao, akaandika, "Just give East Africans a photo, they will come up with their own paragraphs. Who bewitched though? SMH," kwamba wape tu wa East Africa ama watu wa Afrika Mashariki picha, watakuja na paragraph ama ala zao wao wenyewe, yani story zao wenyewe. Nani aliyewaroga lakini? SMH ni shaking my head. Alafu akasema, "Minding people's business leaves yours unattended." Unaona eh? Kwa hiyo amemalizia kwa kusema hivyo na kufunga ukurasa huu kwamba huyu jamaa ambaye jina lake ni King GK ama GK Chopper sio mpenzi wake. Jamaa ni rafiki yake, ni mfanyabiashara, anajiita ni Genius GK, visionary na mtu ambaye anatoa misaada. So there you have it guys, huyu sio mpenziwe bali ni mshikaji. Lakini bwana GK kama anajiachia sana akiwa na Zari The Bosslady. Anamkumbatia, Zari analala kifuani. So ndio maana ina make sense watu kuhisi kwamba ni mpenzi wake.